Na mtazamaji, baada ya kupachika wavuni jumla ya mabao 26 msimu huu, kumaliza katika nafasi ya pili katika jedwali la wafungaji bora, mshambulizi wa Gor Mahia Benson Omala sasa analenga kutesa zaidi bara Afrika na hata Ulaya. Kulingana na Omala, anatazama siku za hivi karibuni kuichezea klabu ya Al Ahly SC nchini Misri na hata ligi ya Ulaya.
Mimi kama player nimekuwa na msimu poa kulingana na hizo msimu zilizopita. Kama striker ni kufunga mabao. Msimu uliopita nilifunga mabao 6. Huu msimu nimefunga mabao 26, hiyo ni plus 20 goals, na kama striker naweza sema nimeachieve kitu na ni plus kwangu. Hizi magoli singeweza kuachieve peke yangu, naweza dedicate hizi goals kwa my coach. Ame give the best, although expectations zilikuwa kidogo sana tukicheza pre-season, but naweza sema tumefanya kazi poa, the technical bench, my fellow players na most probably my family, my fans pia pale mtandaoni wamekuwa wakinipea motisha, wananisupport na lakini naweza sema kila kitu imekuwa poa na wadedicate hizi goals na wamekuwa wakinisupport sana. Nimeanza season vipoa, first leg imekuwa poa. Sasa naweza sema maybe nitafute hiyo nini ya kumaliza, juu naweza sema hiyo ndio imeniangusha. Nataka kutafuta hiyo agility ya kumaliza season. So but.
Na mabingwa wa ligi kuu nchini msimu wa mwaka 2022-23 wametuzwa shilingi milioni 3 na waziri wa mawasiliano na teknolojia Eliud Owalo. Gor Mahia ambao waliandaliwa dhifa hii leo na waziri huyo wameahidi kutamba zaidi msimu kesho humu nchini na hata barani Afrika. Hata hivyo, mwenyekiti wa Gor Mahia Ambrose Rachier amelaumu shirikisho la soka nchini FKF kwa kutowajibika kuwatunuku mabingwa na fedha.
I want to appeal to these players to stay with Gor Mahia as we move to the new season, because you are a good team. If you stick together longer, we can actually end up with a very, very formidable Gor Mahia team that would perhaps repeat the fate that was achieved by the 1987 team that won the Africa Cup Winners' Cup, or the Mandela Cup, as it was then called.
Saa hizi sasa wanataka wajipange kwa sababu continental match inatakana planning ikuwe mzuri in advance, si wa miss matches tena. Inatakana proper planning na players playing unit ikuwe pamoja, technical unit, na nafikiri wataendelea vizuri.
Tulishtuka sana kusikia uamuzi wa chama chetu cha kandanda cha Kenya ikisema ya kwamba hatuna malipo yoyote. Kwa hivyo tunawaomba tu wafikirie tena, hata kabla mwaka haijamalizika, walipe kitu angalau kidogo.
This was a different team and it was a different context. And to get to 70 points in the modern era, in the last 15 to 20 years, no other club outside of Kogalo has gotten to 70 points. Not when Tusker have won their leagues, not when other teams have won their leagues. It's always been with 60-something points. So for this young, developing team to hit 70 points, it's a remarkable achievement from the guys.